Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tuko ndani ya mwendelezo, wapendwa watazamaji, wa darasa zetu hizi pendwa, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Hal da'auta Allah wa da'auta wa lam yustajaba duaik? Je, mpendwa mtazamaji, umeomba kwa Allah subhanahu wa taala yale unayoyahitajia ya kheri, ukaomba tena na ukaomba tena, lakini majibu yamechelewa. Wala yustajaba duaika, na dua yako haijajibiwa. Yaweza kuwa umeomba muda mrefu sana, kila siku unaomba, lakini majibu hayaji, dua imechelewa kujibiwa. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, usikate tamaa, lakini pia kuwa na husnu dhanni ila rabbil alamin, uwe na dhana nzuri kwa Allah tabaraka wa taala, muumba wa ulimwengu na mlezi wa ulimwengu wote. Kitu cha kufanya ndugu yangu, ikiwa wewe umeomba sana dua sana sana sana, lakini kila unaomba lakini unaona majibu hayaji, basi udu bihadha dua, omba dua hii ambayo ninakupatia hapa biidhnillahi tabaraka wa taala, yustajabu laka biidhnillah tabaraka wa taala, utajibiwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala na kwa baraka ya dua hii. Baada salatu ala nabii, mswalie kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'ata marra, mswalie Mtume mara 100, kisha fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100, kisha thumma tad'u bihadha dua almubarak, utaomba kwa dua hii tukufu. Sasa utasema, utanyanyua mikono yako utasema, Allahumma ya hayyu ya qayyum ya nuru samawati wal ard Allahumma innaha qad ughlika al abwaba fi wajhi wa lam yabqa illa babaka alladhi la yughlaqu abada. Narudia tena, utasema Allahumma ya hayyu ya qayyum ya nuru samawati wal ard Allahumma innaha qad ughliqa al abwaba fi wajhi wa lam yabqa illa babaka alladhi la yughlaqu abada. Dua hii utaisoma saba marat, utaisoma mara saba. Na baada ya kumaliza kusoma dua hii mara saba, thumma tusammi hajatak, kisha sasa utasema shida yako, utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kile unachokitaka kwa lugha yoyote ile, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukupatia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, dua hii ni mujarabu sana kwa wale ambao bado hawajajibiwa madua yao na wanaomba kila siku. Chukua hii dua ifanyie kazi, na zoezi hili utalifanya limuddat sab'ata ayyam, kwa muda wa siku 7 tu utaona majibu yako yanakuja kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Inatakiwa tu uwe na ikhlas na uwe na dhana nzuri kwa Allah na uwe na yaqini Allah huwal mustajab, yeye ndiye mwenye kujibu dua. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.